Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wabashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Katika aya hii ndani ya Suratul Baqara Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba yako mambo atatuonja wanadamu. Miongoni mwa mambo ambayo atatuonja wanadamu ni kuondokewa na wale ambao tunaowapenda. Tuko katika mji wetu wa Kwalimaua. Mji huu ni mji ambao kihistoria umeanza muda mrefu, lakini mimi kwa umri wangu siwezi kuueleza mji huu. Naye mbele yenu Sheikh Saidi Abdallah Saidi Sefu Mwago, ninaye Sheikh Saidi Sefu Mwago, yeye atatueleza baadhi ya machache ambayo yanahusu mji huu wa Kwalimaua. Karibu katika kituo chetu cha Al Ameen TV.
Asante na kushukuru kwa kuniuliza maswali hayo ulioniuliza, nami nitakujibu kama ifuatavyo.
Haya, jina lako nani watazamaji?
Jina langu naitwa Saidi Sefu Hassan Shamte Mwago, ndio jina langu maarufu, na nimekuja katika kijiji hiki mwaka 1969.
Mwaka
969.
1069.
Hata mji huu hujawa kama tunavyoona hivi sasa.
Ndio.
Hata huyu marehemu tunamkumbuka leo, nilikuwa naye rafiki yangu mkubwa sana, kipenzi changu kikubwa sana. Ndio maana yake kila anapokumbukwa hawa wanakuja kuniita mimi kumfanyia fatha mimi tu ndo siku zote, kwa sababu tangu amekufa mwaka 1210, 2210, 2010 tarehe 28 mwezi kama huu, ndio kila siku ikifika tarehe kama hii anafanya kumbukumbu yake.
2010. Ndio.
Ndio sababu hasa hawa wananiita mimi, alikuwa rafiki yangu mkubwa, na mimi nilikuwa nakuja hapa kwake tunazungumza mpaka nini, hata alivyokufa mimi nilikuwa mtu wa kwanza kufahamishwa, na katika wazee hapa waliomuingiza kaburini mimi nilikuwa mojawapo. Ndio maana yake mtoto wake Rafi nini Badri Rafi Mkina huwa ananikumbuka mimi siku zote, hajawahi kuniacha. Hiyo ndio sababu hasa kubwa alionifanya mimi niitwe hapa.
Toka mwaka 69 ambao umefika kwa Alimaua na leo tuko mwaka 2022.
Naam. Naam.
Wangapi katika wazee ambao unawatambua walioondoka?
Ni wengi. Ni wengi kabisa. Bwana Kasasu kaondoka, Bwana Nchelenga kaondoka, Kirobo kaondoka, Ahmadi Kirunga kaondoka, ni wazee.
Yaani ni wengi hata hawahesabiki.
Mzee Njechele kaondoka, na Njechele tena kaondoka, haya nani pale kaondoka, Ali Salema, Ali Mbwana Mselemu kaondoka, haya huko upande huu Mzee Mpili kaondoka, Kirunga nani kule Mwankuga kaondoka, wengi wengi hata hawahesabiki. Mzee Mkumule kaondoka, Mzee Mkali kaondoka, Naso bin Amrani kaondoka, Mzee nani kaondoka, wengi. Mtu mmoja anaitwa Olole Olole kaondoka. Juzi juzi mwezi huu tunasema tarehe 20 tumenzika Bwana Juma Hasani Kajira, nao ni wazee hao. Haya kuna nani huyo Twail Maona kaondoka. Haya na mwingine nene marafiki zangu ni Ismail Changala kaondoka. Wengi nilikuwa nawafahamu, siwezi nikawataja wote kwa sababu ni wengi, hawahesabiki.
Katika baki ya kumbukumbu yako sasa hivi wazee waliosalia katika mji huu wa Kwalimaua.
Ninayewakumbuka sasa yule bakia ni wachache sana, maana yake yuko mtu mmoja anaitwa Yazidu Hassan Makinda ndio aliobaki, na Mbegu Athumani ndio karibu karibu hao kabisa, na huku chini labda naoda pengine, lakini sio wakubwa wakubwa sana hao. La kule chini mwingine anaitwa, au ni wachache sana kwa kumbuka upande wa kwetu hapa.
Alimaua ya leo na Alimaua ya zamani ina tofauti gani?
Alimaua ya sasa imejengeka tofauti na Alimaua ya zamani. Mtu ukitoka huko ambaye anakwenda kwa Alimaua anasema anakwenda kurogwa. Maana yake hakuna njia, hakuna taa, hakuna hata maji. Maji ilikuwa anatoka huko anakwenda kutoka hata kule. Na watu wameshawahi kuibiwa ndoo zao hapo kwenda kule kwenda kuchota hapa juu msikitini pale. Usiku saa 9 anatoka kwenda kuchota maji huko. Hakujawa na mji kama huu.
Kwa hiyo sasa hivi pana maendeleo makubwa na mazuri hayahesabiki,
Maisha yenu zamani ya kiubinadamu, yani maisha ya kukimbiliana katika mambo, na sasa hivi yanafanana?
yamebadilika.
Mm.
Yamebadilika kiasi kikubwa, kwa sababu zamani Mdengereko akifa anakwenda kuambia Makonde, jamaa yenu ameshakufa, Wandengereko anakaa. Makonde anafanya kila kitu, anachimba, wanasona kaburi, anafanya kila kitu. Na Makonde akifa anakwenda kusema kwa Wandengereko, jamani jamaa yenu ameshakufa, Makonde anakaa. Lakini siku hizi jambo hili halipo.
Mm. Lakini si upo utani ule wa kawaida?
Utani upo, na Mdengereko akifa Makonde achinja kuku nini akasiriki chochote, na Makonde akifa Mdengereko achinja kuku kila kitu, wala akasiriki.
Mm.
Lakini siku hizi hakuna, kwa sababu hata kuku wenyewe hawapo.
Na okay. Haya, una nasaha gani kwa vijana, kwa watoto ambao wanakulia katika mji wenu huu wa Kwa Maua?
Hawa vijana ambao tunawalea hivi sasa, tunawaleeni muwe wavumilivu na mnayakuta, kwa sababu tuyakuta sisi, nyinyi hamtayakuta, kwa sababu hayapo kabisa.
Mm. Mm.
Kwa sababu zamani mtu huwezi ukamtania mzee wa mwenzako, lakini siku hizi wewe unapita kule, mtoto anakupiga mpira popote pale, alafu akikupiga anakuambia samani, lakini hakuna lolote. Lakini zamani ilikuwa hakuna, watoto walikuwa na adabu, walikuwa na heshima, walikuwa na heshima wakubwa, akina mama na wazee.
Mm.
Lakini siku hizi watoto heshima hawana, wala hawana adabu hata kidogo. Hata kama wale wakutana hapa wanaweza kukupiga mpira.
Mm. Mm.
Na huyu mzee naye anasema unaona watu kama hiyo jambo la kawaida tu, wanaona ni jambo la kawaida.
Mhm.
Sasa maisha yamebadilika kwa sababu watoto hawaheshimu wazee.
Mm. Mm.
Mabadiliko makubwa.
Sasa nasaha zako kwa vijana wanao.
Na saa zangu kama itawezekana wabadilike, wawe ni heshima, warudi kama nyuma.
Mm.
Ukimkuta mzee anakuja muheshimu, na yule kijana atajaribu kulinda, lakini kama hutaki basi anachukulia kama wewe unavyofanya.
Ndio. Una jambo lingine lolote ambalo unataka ulieleze kuhusu Kwa Maua?
Kwa Alimaua nataka tuwe na ushirikiano na umoja, mambo yanayotufika tuyavumilie, kwa sababu hayawezi yakabadilika.
Mm. Mm.
Kuulwa kama ya nyuma hayapo.
Ndio.
Lazima tuende na wakati tuliokuwa nao.
Mm. Basi asante sana, tunashukuru kwa muda wako. Mwenyezi Mungu akubariki na azidi kukupa umri tawil wa ibada ili tuendelee kupata mengi kutoka kwako. Shukran wa jazakumullahu khair.
Asante, nashukuru na mahojiano haya kunihoji nyinyi Ameen TV, kuniuliza maswali kama niyoyafahamu. Kuna mengi niwafahamisheni, lakini muda hautoshi. Tusizungumze kwa leo, tutafute siku maalum ili niwafahamisheni hali halisi ilivyo kwa Alimaua.
Basi asante, tutakutembelea nyumbani ili tuyapate mengi yanayohusiana na Kwa Maua.
Asante sana, washukuruni, endeleeni na shughuli zenu.
Haya, asante, shukran.